Ili kufikia malengo yaliyowekwa katika mpango huo, Tanzania inatekeleza mikakati mtambuka kama vile kupitia upya na kurekebisha sheria, taratibu na kanuni ambazo zinaonekana kuwa kandamizi kwa watoto wa kike. Kwa mfano, hivi majuzi Tanzania imebatilisha marufuku iliyodumu zaidi ya nusu karne, yani zaidi ya miaka 50, ya kuwafukuza shule na kuwakataza wasichana waliopata mimba wakiwa masomoni kurejea mashuleni na kuendelea na masomo. Zaidi ya hayo, serikali ya Tanzania pia imeendelea kutoa ufadhili wa masomo kwa vijana balehe kusomea masomo ya ufundi stadi ili kupata stadi za maisha zitakazokuwa na manufaa kwa maisha yao na ya baadaye na kwa taifa kwa ujumla.